Mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, nikukaribishe kwenye show za uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Kubwa lililotuleta hapa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ambavyo ilivyo ada, ligi yetu bado inaendelea kupumua vumbi katika viwanja tofauti tofauti. Jana tulishuhudia mnyama Simba akiwa pale Highland Estate akimburuza goli 2-0 Ihefu Football Club, mfupa ambao ulimshinda Young Africans, mfupa ambao ulimshinda Azam FC umekwenda kutafunwa na Jean Baleke akitupia goli 2. Ni jumla ya goli 5 anaifunga Ihefu Football Club. Ukikumbuka mchezo wa mwisho kwenye FA hapa Chamazi, Simba Sports walifanikiwa kumburuza goli 5-1 Ihefu, lakini kule nyumbani kwao Highland Estate ni goli 2 za Jean Baleke ambaye watu wanasema kama vile amevaa kinyago atoe basi huyo ni Haaland wa Simba Sports. Haya tuyaache, tuje kwenye show za Young Africans, show za wananchi, show za kijani, njano na nyeusi, show za wanaoongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Leo wanamkaribisha Kagera Sukari, wanankurukumbi kutoka kule Kaitaba, Kagera, Bukoba. Leo ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo mwingine tena wa kuzisaka alama tatu kwa kila timu, vijana wa kocha Mecky Maxime pamoja na vijana wa Profesa Nasreddine El Nabi. Ni nje ya uwanja wa Azam Complex unashuhudia mandhari halisi ya uwanja huu kwa nje, namna ambavyo baadhi ya mashabiki wameanza kujitokeza, mandhari yalivyo, uuzaji na uendeshaji wa bidhaa mbalimbali unaendelea hapa. Kila mmoja amekuja hapa kwa lake, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni watu ambao wanatamani kuona mechi hii. Lakini nikwambie tu mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi anaongoza Young Africans akifuatiwa na Simba Sports, akifuatiwa na Singida Big Stars, Azam FC nafasi ya 4, Geita Gold. Lakini tunafahamu pia Ihefu walikuwa kwenye nafasi ya 6 hapo, lakini mara baada ya mchezo wa jana wamedrop alama 3. Lakini leo pia kuna mchezo mwingine unaendelea pale katika uwanja wa Uhuru, Geita Gold akikaribishwa na KMC. Tuko na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, utawasikia hapo na lipi la kusema kuelekea katika mchezo huo. Brother, habari yako?
Safi, mzima.
Mzima, kwema?
Kwema.
Vipi, mapema sana, mchezo ni saa 1 tu. Funua kidogo kofia. Tueleze, mchezo leo ni saa 1 lakini mapema uko hapa.
Unajua kwenye mwananchi kwenye jambo lake hakuna mapema. Tunapokuwa na jambo letu sisi huwaga hatuna mapema. Muda wote, saa yote, kama kaida yetu ilivyokuwa sheria na ada yetu sisi ni kujaza uwanja. Tunakuja hapa kuja kuchukua pointi 3 muhimu. Kagera kwa lazima arudi leo na kilio. Amepungua goli 4.
Kagera amepungua Mchezo wa mzunguko wa kwanza mlimfunga goli 1 la Clement Mzize wakikosa penalty ikichezwa na Diarra.
Goli 4.
Ule mchezo mnasema kwamba mlikuwa kama mna uchovu fulani hivi, mmetoka kule Tunisia mara baada ya kumfunga Club Africain goli 1, mkaenda mkashinda 1. Leo kwa nini unasema goli 4 zipo?
Unajua katika ule mechi mzunguko wa kwanza wanajeshi wetu wengi walichoka. Unajua wanaenda nchi za nje kwenda kupambana vita. Unaporudi lazima urudi na uchovu. Leo kila kitu kimekaa sawa. Hakika dadangu goli 4. Kama wafungwi 4 hapa niko hapo.
Nikuite nani?
Niite mbwa.
Uko pale.
Niko hapo.
Mchezo utakuwa namna gani? Timu zote mbili tunawafahamu, Kagera Sugar na kocha Mecky Maxime sio mgeni na kikosi cha Young Africans.
Mchezo naamini utakuwa ni mzuri wa kusomana plani kwa pande zote mbili. Lakini sisi kwa binafsi kwa Young Africans tumejiandaa. Ni tumefanya maandalizi mazuri ya kuchukua pointi 3 muhimu. Na matokeo tutakayopata hapa, taarifa hii kwa Msimbazi. Tarehe 16 dadangu atoke mtu kwa Mkapa.
Na wao wenyewe wanakuambia tarehe 16 wanawatumia taarifa. Kwa mnatumiana tu sasa hivi.
Hakuna cha kutumiana, tunakwambia tunatangaza ubingwa pale kwa mtani.
Na hataki hilo litokee.
Atataka sasa.
Kwa nini mnajiamini hivi wana Young Africans?
Tunajiamini kwa sababu tuna kikosi bora. Hakuna mbambamba. Tunaupiga mwingi, yani full shangwe. Tukifika sisi zetu tunachezea mpira. Wametulia, umewaweka. Wanapotaka kusema waje kutafuta amewekwa lingine, Mayele kamaliza, tunatetema kama kada yetu. Kazi inaisha.
Wanasema wana Jean Baleke sasa hivi anasema kwamba huko kambini analia. Baleke anasema analia huko, anauliza hawa kwani tunakutana nao lini?
Sipingi. Baleke ni mchezaji mzuri. Na anajua kukaa, anajua kujiposition katika nafasi nzuri, anafunga. Lakini kwa ukuta ule wa Berini hawezi kupita.
Mna ukuta gani kwanza? Hebu tutajie ukuta ambao mnao.
Una Lomalisa upande wa kushoto, wa kulia una Kibwana Shomari. Pale katikati kuna Bakari Nondo, unaamua wewe umweke Bangala, umweke Jobu, umweke Baka.
Hujui wapi umweke nani? Yaani umjue nani umpeleke pale kaanzishe kwenye mavita yale pale katikati. Unadhani yule bwana yule mfupi mbili kimo anaweza kupita pale?
Baleke huyo.
Ah, Baleke pale hawezi kupita. Anapita kwa watoto wenzake hawa. Nakwambia.
Lakini kwenye ukuta wa Young Africans
Ukuta Berlin yule apasui. Apasui kabisa.
kuna bato ya Kagera dhidi yenu, namna ambavyo wanakuwa na ushindani mkutana nao.
Na huo ushindani kama ulikuwepo ni kipindi cha nyuma. Leo nakuhakikishia hapa saa 1 hakuna bato ya aina yoyote.
Kuna bato dhidi yenu na wao.
Ya aina yoyote dhidi yetu na wao.
Uhakika ndugu yangu,
Uhakika 100%.
yakatokea mengine hapa.
Ndo nakwambia yakitokea kutokea niite mbwa, niko hapa.
Gap la pointi limepungua, nafahamu. Jana mtani kashinda, zimepungua zibaki 5.
Ah, pointi 5 ni nyingi si haba. Na hizo hizo 5 hata kama sema tukatoka hapa leo tukadraw, tukamfunga, tunatangaza ubingwa vile vile.
Kwa nini mnataka mtangaze ubingwa kwenye mechi yake?
Yeye ndo haswa, ndo kilio kikubwa sisi kwake yeye tutangazie ubingwa.
Hakuna mnayemtaka mwingine tofauti na yeye.
Amebaki yeye.
Amebaki yeye. Kwenye kikosi cha leo pengine unaweza kushuhudia mabadiliko ya mwalimu kutokana na mchezo ulioko mbeleni.
Mabadiliko yatakuwepo ila sio makubwa.
Lakini wananchi mnasema mna kikosi kipana, eh?
Mabadiliko kabisa, wewe mwenyewe unalijua hilo. Kikosi ni kipana, yani kimejaa full masuperstar. Wote unawajua wewe. Kwa mfano mzee wa kuchekecha yupo leo mchezoni, Bernard Morrison, BM3, yule yule mzee wa kuwachafua. Hana kazi mbaya.
Wanasema amerejea wakati sahihi.
Kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Kwamba atakwenda kukutana na mtani?
Hapa hata kama akakutana na mtani leo hii, tunacheza hapa leo, kesho tukutane tena na mtani, analala.
Bana, mbona kama mmezidi kujiamini? Ni kwamba mnaongoza ligi tu au kuna kingine kinawapa kujiamini?
Ah, unajua ukijiandaa lazima ujiamini. Usipojiandaa lazima siku zote usijiamini. Ila sisi tumejiandaa. Tuna kikosi bora, tuna benchi bora, tuna rais bora. Ni klabu ya kwanza kuwa na rais mwenye heshima zake, anayejua mpira. Sio unakuwa na rais ambaye anasema kila siku anapata hasara. Wewe wai unawekeza hela, unapata hasara na unaendelea tena kuweka hela. Una uhakika kweli anapata hasara yule bwana?
Kwenye goli 4 ulizotabiri hapo umetabiri 4. Amna hapo nani unaoka atafunga kwenye hizo 4?
Anafunga? Hapo Kennedy Musonda kwanza anapiga. Mayele ana zake hizo? Ana zake mbili. Alafu bila kumsahau Stephane Aziz Ki anatokea saba na anaweka.
Bana, nikushukuru sana, tukutane baadaye.
Asante sana.
Ni shabiki wa Young Africans akiwa anazungumza hapa, tukiwa tunaangazia hali na mandhari ya uwanja wa Azam Complex Chamazi kama ambavyo tunatazama hivi sasa. Ni muda mchache tu, majira saa 1 kamili mchezo wenyewe utakwenda kuanza. Kagera Sugar wakiwa wamesafiri kilomita kadhaa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo, na maandalizi yalishazungumzwa na walimu wa timu zote mbili pamoja na wachezaji ambao walizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzao kuhusiana na mchezo huo hapo baadaye majira saa 1 kamili za usiku. Unavyotazama ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya mchezo huo. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, naitwa Zaina Mohamed. Endelea kuitazama Ayoma Media.